Hujambo na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 2 ya mwezi wa 10 mwaka 2021. Siku nzuri kabisa ya Jumamosi, siku ya mapumziko. Jina langu ni Shehani Mzaina. Asante kwa kutuchagua, ni kukaribisha sana kwako mpya. Usisahau kusubscribe kisha kubonyeza alama ya kengele ili uwe karibu zaidi na matukio pindi yanapotokea. Asante sana kwa wale wote ambao wameandika mawazo yao hapo chini, lakini pia usisahau wewe mpya kuandika mawazo yako kwa kile ambacho nakitazama kupitia hapa Toka Zamani TV, udukuzi wa magazeti. Moja kwa moja tuanze udukuzi Jumamosi leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo. Habari Leo lenyewe habari iliyopewa kipaumbele ni Majaliwa, dini zisiwe majukwaa ya siasa. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili, lakini gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, limeandika watu 76 mbaroni kwa uhalifu da. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Serikali kuwainua wanawake wazee kidijiti, habari imeandikwa katika ukurasa wa 18. Mauaji 900 ya wenza yaripotiwa polisi, habari imeandikwa katika ukurasa wa pili wa gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Habari nyingine iliyopewa kipaumbele Jumamosi leo katika gazeti la Habari Leo ni mtoto afariki baada ya tembo kubomoa nyumba. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 8 wa gazeti la Habari Leo, na hivi ndivyo ambavyo limeandika Habari Leo Jumamosi leo. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Ninalo gazeti la Nipashe mikononi mwangu, mwanga wa jamii, lenyewe habari iliyopewa kipaumbele Jumamosi leo ni madiwani watu angana makonde kisa 40,000. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe. Nipashe likiandika hukumu ya Sabaya yawekwa kiporo, hakimu atoa sababu kuahirishwa hatima Oktoba 15. Wazee walio umbali chanjo ya korona, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Nipashe. Lakini pia gazeti la Nipashe limeandika madereva waliokwama Malawi sasa waachiwa, habari katika ukurasa wa pili. Tembo wabomoa nyumba waua mtoto, habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Hukumu ya Aveva Kaburu Oktoba 6, habari katika ukurasa wa 4. Watu 51 kortini, tuhuma uhalifu mmoja kifungo cha nje, habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti la Nipashe limeandika Pinda awashangaa wanaouza nyumba kugombea ubunge, habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Nipashe michezo na burudani Jumamosi leo limeandika Yanga moto ule ule kwa Geita, habari imeandikwa katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe Jumamosi ya leo. Tukiachana na gazeti Nipashe, tutazame sasa gazeti la Mwananchi. Mwananchi limeandika tahadhari vipimo vya typhoid, uchunguzi wa baini wagonjwa wanapewa majibu sio sahihi, NHIF yaweka masharti matibabu mapya zaidi yaibuka, habari imeandikwa katika ukurasa wa 4 na ukurasa wa 5 wa gazeti la Mwananchi. Mwananchi limeandika ujauzito utoro kwa wanafunzi tishio jipya, habari imeandikwa kwa urefu zaidi katika ukurasa wa 6 wa gazeti la Mwananchi. Lakini pia Mwananchi limeandika Sabaya niombeeni Mungu ndio atajibu, habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti la Mwananchi limeandika wazee waomba mambo matatu kwa Rais Samia, mambo gani hayo? Kurasa za ndani za gazeti la Mwananchi Jumamosi leo limeandika kwa uzuri zaidi, wazee tutavaa barakoa, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili ikisindikizwa na habari picha hapa ikionyesha wazee wamevaa barakoa. Michezo na burudani, gazeti la Mwananchi limeandika ni kicheko huzuni mapenzi ya mastaa, habari katika ukurasa wa 12. Pata nakala yako gazeti la Mwananchi liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Ninalo gazeti la Uhuru mikononi mwangu, ukweli daima, lenyewe habari iliyopewa kipaumbele ni fursa tele ziara za Rais Samia nje, wasomi wasema zimetoa majibu katika masuala muhimu ya maendeleo nchini, wachumi waeleza namna wa Tanzania watakavyonufaika na wawekezaji wa nje, habari imeandikwa katika ukurasa wa pili. Majaliwa azitaka taasisi za dini kujiepusha na siasa, habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Mwanamke baharia aliyependa ufundi wa kuchomelea akiwa na miaka 4, habari imeandikwa katika ukurasa wa 19 wa gazeti la Habari Leo. Lakini Habari Leo limeandika Dorothy afichua Samia Mongella walivyomvuta katika siasa. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 17. Septemba 23 tarehe aliyohutubia mkutano Marekani. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Uhuru. Pata nakala yako, ikiwa leo ni toleo maalum kwa ajili ya wanawake. Tukiachana na gazeti la Uhuru, ninalo gazeti la Jamvi la Habari lenyewe limeandika njia 8 Kimara Kibaha zafikia asilimia 94, serikali ishatoa bilioni 149.8 sawa na asilimia 93 ya malipo, inatarajiwa kukamilika Desemba mwaka huu. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Dr. Mpango awapa majukumu mabalozi wapya. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mchengerwa ataka maafisa ununuzi kuhamishwa vituo kukomesha rushwa. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Jamvi la Habari. Jamvi la Habari limeandika hukumu kesi ya Sabaya yapigwa kalenda. Habari katika ukurasa wa 5. Makongoro atoa maagizo 6 ujenzi soko la Tanzanite. Habari katika ukurasa wa 5. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti la Jamvi la Habari. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Jicho letu sasa ni katika habari za michezo na burudani. Katika magazeti ya michezo weekend hii, tukianza na gazeti la Mwanaspoti katika kiu ya michezo na burudani, lenyewe limeandika kazi ndo imeanza, Simba yakaa kileleni kwa muda, Kagere aizamisha Dodoma Jiji, sasa yawageukia wa Botswana. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Mwanaspoti. Mwanaspoti limeandika mechi ijayo ni Simba Sports Club versus Wanenga. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani. Mechi hii itachezwa Oktoba 15 huko Botswana, ligi ya mabingwa barani Afrika. Gazeti la Mwanaspoti limeandika njooni muhesabu, Yanga ni Jobu kwanza kisha wengine, Nabi ana dakika 360 za kibabe da. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Mwanaspoti. Mwanaspoti limeandika Twiga Stars vitani leo. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti la Mwanaspoti limeandika EPL leo Jumamosi, Man United versus Everton saa 8:30 mchana uwanja wa Old Trafford. Hii ni ligi kuu ya Uingereza. Lakini pia ligi kuu bara leo Jumamosi, Yanga versus Geita Gold saa 1 kamili usiku uwanja wa Mkapa. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa wake wa mbele. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na mikononi mwangu ninalo gazeti la Championi Jumamosi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni tulieni, mabingwa ndio tumeanza sasa, Kagere apeleka kilio Dodoma, Simba yatulia zake kileleni, Bangala ni wekeni kokote muone kazi, Mukoko kazi anayo atupwa nje. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini Gomez awapa Sako Banda dakika 270 Simba, ishu ya kuanzia benchi Makambo afunguka. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Senzo Odiara ni kipa aise. Kwa nini gazeti la Championi limeandika kwa urefu zaidi habari hii, habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Gazeti la Championi limeandika msimamo top 3, Simba akiwa na alama 4 Namungo akiwa na alama 3, huko Polisi Tanzania wakiwa na alama 3. Hizi ndizo nafasi za juu, hizi ndizo nafasi tatu za juu ligi kuu Tanzania bara. Lakini ipo ratiba ya mechi za Premier League: Manchester United versus Everton, Liverpool versus Manchester City. Hizi ni mechi za weekend hii katika ligi ya Uingereza. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Lakini asante sana kwa wale wote ambao wanaendelea kuacha mawazo yao katika comment hapo chini. Asante sana Ezekiel Daniel, nimekuona. Elimu Alidai nimekuona, lakini pia nimekuona Zuberi Gangisa, mwingine ni Msebu Ngwata, nimekuona Peter Nestori, lakini pia Cassian Enoch, asante sana kwa mawazo yako. Shaf Jaribuni, asante sana kwa mawazo yako. Lakini pia Mpakani Channel nimekupata vizuri kabisa. Lakini pia asante Alois Mbungumbungu, asante Tobias Katoyo, Hussein Ikaji, Rich Nuru, Emmanuel John, Rashid Samuel, Nico Ombeni, Jabili Kigalile, lakini pia nimekuona Jovin Joel, asante sana kwa mawazo yako. Lakini pia Musa Tawe nimekuona vizuri kabisa. Amos Mbata bila kumsahau Hassan Mloponi. Na kufika hapa tunakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Jina langu ni Shehani Mzaina, asante kwa kutuchagua. Usisahau kutufuata katika kurasa za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Tunatumia jina la Toka Zamani TV.